Kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, katika kurasa za magazeti ya Kiswahili leo tarehe 1 mwezi wa 4 2018, ni gazeti Tanzania Daima ndio la kwanza kabisa na linaloongoza kurasa za magazeti kwa siku ya leo, tukiwa na magazeti machache kweli kweli kwa siku ya leo. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema nyundo za maaskofu zaitesa serikali. Nyundo za maaskofu zaitesa serikali. Hiyo ndio hicho kichwa cha habari kikubwa kabisa kinachotawala gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, Jumapili tarehe 1 mwezi wa 4 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lissu aichokonoa tena bombardier. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Kwa habari nzima basi ipo katika chaneli yetu ya Lissu alivyochokonoa bombardier kwa hoja 13 ambazo ameweza kuzitoa. Habari hiyo ipo katika chaneli yetu ya Kipingu TV. Basi kama hujaiona bado au bado kuisikiliza, nenda basi katika chaneli yetu uitazame. Habari nyingine katika gazeti nasema Chadema wahamia gerezani, viongozi wa bunge kula Pasaka na Mbowe sugu. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, Jumapili tarehe 1 ya mwezi wa 4 2018. Gazeti hili linaendelea kuwa na habari nyingine tena, sema wabunge walionusurika ajalini wapelekwa Moi, katika taasisi ya mifupa ya Moi, Muhimbili Orthopedic Institute, taasisi ya mifupa ya Moi hapo Muhimbili. Gazeti habari nyingine katika gazeti nasema madola wa mwenzi Filbert Bayi Australia. Huo ni katika upande wa michezo wa gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima Jumapili. Hizo ndio habari kubwa ambazo zimetawala gazeti hili la Tanzania Daima Jumapili. Na gazeti jingine basi ni gazeti Mzalendo. Gazeti Mzalendo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema pambaneni na viashiria vya uvunjifu wa amani. Pambaneni na viashiria vya uvunjifu wa amani. Na nikasema hayo basi nunua gazeti lako hili la Mzalendo uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema soko la kimataifa la madini kuanzishwa Mwanza. Hii ni habari njema kwa watu wa kanda ya Ziwa. Soko la kimataifa la madini kuanzishwa Mwanza, katika jiji la Mwanza, ambako basi soko hilo litaweza kuanzishwa na litazidi kupanua wigo wa kibiashara katika jiji hilo la miamba au maarufu kabisa kwa jina la The Rock City. Habari nyingine katika gazeti nasema wasomi wanasiasa waifagilia serikali, waitaka ATCL kutobweteka. Ni baada ya kuongezewa ndege hizo na nyingine sasa inatua hivi karibuni na zingine ziko njiani kukamilika na kuweza kutua nchini. Ndio gazeti nasema kwamba wasomi wanasiasa waifagilia serikali, waitaka ATCL, hili ni shirika la ndege la Tanzania ATCL Air Tanzania, kutokubweteka baada ya kuletewa ndege hizo zingine mpya. Hili ni gazeti Mzalendo Jumapili tarehe 1 mwezi wa 4 2018. Na gazeti nyingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema viongozi Chadema wahamia mahabusu kula Pasaka, waenda kuwaunga mkono wale ambao wako mahabusu huko, wengine Segerea, wengine katika jela mbalimbali ambako wanachadema wamefungwa. Sema viongozi Chadema wahamia mahabusu kula Pasaka. Kwa hiyo wataenda kula Pasaka na wafungwa siku ya leo Jumapili ya tarehe 1 mwezi wa 4 2018, ambapo ni siku ya Pasaka. Mtanzania afa kwa kuchomwa visu na mumewe Uingereza. Yaani mauaji. Mtanzania afa kwa kuchomwa visu na mumewe Uingereza. Haya ni habari mbaya kabisa. Basi kisha habari hiyo anasema Profesa Kitila amwandikia barua ya maneno 2800 mkuu wa KKKT. Huyu ni Profesa Kitila Mkumbo ambaye alikuwa mwanachama wa ACT Wazalendo, baadaye akateuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, akahamia CCM. Amemwandikia Profesa Kitila amemwandikia barua ya maneno 2800 mkuu wa KKKT. Huyu ni askofu wa KKKT ambaye hivi majuzi waliweza kutoa waraka kuonyesha kwamba hawaridhishwi na mwenendo wa serikali na hali ya kisiasa hapa nchini. Kwa hiyo Profesa Kitila Mkumbo amemwandikia mkuu wa KKKT barua ya maneno 2800. Basi habari nyingine katika gazeti nasema Dr. Miguna amlaumu Odinga kwa matatizo yanayomsibu Dubai. Huyo alijichanganya mwenyewe, aliamua kumwapisha mtu ambaye sio rais, hakushinda uchaguzi, akaenda kumwapisha. Sasa yamemkuta, sasa anaanza kutoa lawama, anasema Dr. Miguna amlaumu Odinga kwa matatizo yanayomsibu Dubai. Ina maana kwamba Odinga hana msaada wowote sasa kwake yeye. Na yeye sasa anahangaika, anatamani kurudi katika nchi yake akae atulie, lakini sasa hatakiwi kuwepo tena Kenya, ndiyo maana amepelekwa ughaibuni. Basi kisha na habari hiyo, habari nyingine nasema albino afariki dunia, azikwa chumbani kwa wazazi asiibwe. Da, hizi imani zingine hizi. Haya, manake angezikwa nje watu wangeenda kufukua makaburi. Sasa wameamua kuzika ndani ya nyumba ili asiibwe. Habari nyingine katika gazeti nasema waziri mkuu awataka viongozi wa dini kulinda amani ya nchi. Kweli amani ni muhimu sana. Amani yetu ni muhimu sana kwa sababu bila amani hatuwezi kufanya kazi kama kawaida, hatuwezi kutafuta chakula kama kawaida, hatuwezi kufanya mambo mengine yote kama kawaida, hatuwezi kuongea kama namna hii tunavyoongea hapa kama kawaida. Amani ni kitu muhimu sana, tukilinde. Amani ni muhimu sana, tuilinde, tulinde damu zetu, tulinde vizazi vyetu, tuachie watoto wetu kesho, kesho na kesho kutwa, tuachie watoto wetu nchi yenye amani, nchi ikiwa nzuri. Basi tuachane na habari hiyo. Habari nyingine katika gazeti nasema Singida United Yanga lazima kieleweke. Hii ni katika upande wa michezo siku ya leo Jumapili tarehe 1 mwezi wa 4, ambapo kuna mpambano mkubwa kabisa kukata na shoka baina ya Yanga na Singida United. Singida United wakiwa nyumbani wakiwa wanawakaribisha da Young Africans katika uwanja huo wa Namfua mjini Singida katika kuwania kombe la Azam Sports Federation Cup. Katika upande wa michezo hiyo, habari nyingine nasema nyumba ya msanii Mandojo yavunjwa, Hapi ampa hifadhi. DC Hapi ampa hifadhi Mandojo baada ya kuvunjwa nyumba yake, ambapo kumeibuka mgogoro wa kiwanja, ambapo inasadikika kwamba amejenga kwenye kiwanja ambako si mali yake, hivyo mwenye mali amekuja amebomoa. Lakini kuna mgogoro mkubwa ambapo kesi sasa itakuwa mahakamani na DC Hapi ameamua kuingilia kati, ambapo sasa ameweza kumpa hifadhi kwa kumkodishia chumba sehemu ili aweze kupata kujihifadhi. Basi kwa siku ya leo, hayo ndio magazeti machache kabisa ambayo tumeweza kufanikiwa kuweza kuyapata, na ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na ili uendelee kupata habari zingine au kupata notification, basi subscribe kisha hakikisha umebonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata. Jumapili njema na Pasaka njema. Asante sana.